Taarifa nyingi ni kesho.
Ni kesho. Sawa.
Wazambia nyinyi kwani mnasemaje?
Eti ndugu zetu hapo Mwenzo, na Konde hapo.
Watu wa Maloni.
Tuandikie, of course Maloni, kwa sababu huko pia mnatuandikia.
Maloni.
Yeah,
Tuambieni basi mnapiga Uchaguzi lini?
kura lini?
Ni leo ama kesho?
Na uzuri wa Zambia ni kwamba sio kama sisi mnachanganya mambo, mbunge, rais, sijui na diwani. Wao ni rais. Sasa wanafanya uchaguzi wa rais.
Yes.
Wabunge na madiwani lini wanatenganishwa?
Wanakusikiliza, watakujibu.
Watakwambia. Au unataka ukachukue jimbo kule?
Naanzaje mie?
Tuendelee.
Gazeti Mwananchi Tanzania ukurasa wake wa mbele, habari kubwa, habari inasomeka Samia maaskofu teki wagusa hisia. Kumradhi, Samia maaskofu teki wagusa hisia.
Unajua mimi mwenyewe nimesoma wagusia. Kumbe ni wagusa.
Na wewe umesema Wagusa hisia. Sasa si
Mwenyewe niliona kama wagusia, sio kwa nawaza nini.
Na mimi nilihisi linakaa kama kusema wagusia hisia. Sasa wagusa hisia.
Wamegusa hisia za wafuatiliaji.
Oh.
Unajua sisi tuliwaza wagusia hisia, sio kulikuwa nawaza nini na sisi. Mimi mwenyewe nilikuwa nimewaza kama wewe.
Na hisia huwa kumbe zinaguswa. Hisia zinaguswa au kitu ndo kitu kinachofanyika ndio kinaibua hisia.
Gusa hisia.
Kinagusa, yeah.
Hivi amegusa hisia za watu wengi ama
Maana kitu kinachofanywa kile ndo kinagusa hisia za watu, kinamgusa mtu.
Kwa hiyo Okay, na mimi sasa kwa ushamba wangu ndo nauliza hivi. Kwa ina maana hisia ziko hapo tayari. Kwa ni issue tu ya wewe kuzichokonoa.
Ya, Kuzishtua.
Kuzinyukua.
Kwa muktadha wa hiki ni kwamba mazungumzo yao hao yameleta hisia miongoni mwa wafuatiliaji wa mazungumzo yao.
Kuleta, si ndio? Sio kugusa.
Sio kugusa.
Kuleta sawa.
Kwa wote ni huko kote.
And it's okay.
Mimi ni kugusa ni kama ziko hapa.
Maana unaenda tu kuzichokonoa hivi, sio?
Sasa kuleta sasa kuleta kwa maana kwamba hazikuwepo.
Maana kitu unachokizungumza ndio kinaibua hizo hisia. Au mimi sielewi, Shadrack.
Au uko sahihi.
Kwa wamegusa hisia lakini.
Wameibua hisia.
Kwa hiyo wote wako sahihi.
Wameibua hisia ambao ndio wameleta sasa hisia.
Bwana, vyo vyote itakuwa zipo, ni vile tu amuelewi. Hisia zipo. Haya. Jamani, mazungumzo yao yatajwa ni safari mpya ya maridhiano.
Mguso.
Wadau wataka makundi mengine yafikiwe. LHRC, CCT, Shehe Ponda wafunguka haya.
Nikajua Shehe Ponda naye afikiwe. LHRC wafikiwe pia.
Sasa kwenye LHRC yuko ndugu yetu Fulgence Masawe.
Ndio.
Kwenye familia tunaye wakili.
Yeah.
Anasema lazima ukweli uwepo. Kama ameanza kushirikisha wadau ni jambo jema. Ukiunda tume ya maridhiano lazima uwe na uwakilishi mpana. Sasa usipokuwa na uhusiano mzuri na watu itakuwa ngumu kupata uwakilishi bora kwenye safari ya maridhiano. Huko ni kutoka LHRC.
Anasema wakili.
Anasema wakili.
Fulgence Masawe. Sasa kuna jambo moja, wakati tunasema hivyo nikawa sana naanza kuelewa. Kwa sababu tulikuwa tunajiuliza hapo jana wakati mmesema kuhusiana na TEC, nikauliza Father Kitima yupo? Akasema yupo pale. Kumbe ni mazingira kuandaa uwakilishi wa makundi mbalimbali, sio?
Yani
Lakini utakachokuja kukisema kwenye hau limited, si ndio? Basi vizuri.
Yaani kwa kauli ya Masawe, naomba tu nichukue tu kauli ya Masawe. Rais Samia na TEC walikutana kufikia mwafaka wa kwao wao kwanza.
Kwanza.
Walianza kuridhiana wao.
Kwa sababu kulikuwa na tofauti ya TEC na
Kulikuwa na tofauti ya TEC na serikali.
Kwa sababu yaliyotokea hapa nyuma tuliyaona.
Yeah.
Ndio.
Serikali sasa yaingilia kati kupanda kwa bei ya saruji. Tutasoma ukurasa wa pili.
Wamefanya nini?
Serikali sasa yaingilia kati kupanda kwa bei ya saruji.
Maka tutegemea itashuka sasa au?
Mwingilie huo.
Wanaweka nini kushusha sasa? Wanaweka nani ruzuku yao kwa?
Sasa somo hiyo ndani.
Na hata kwa please pia nako ni kuingilia kati.
Sio kuweka ruzuku tu. Yaani unajua wakati mwingine mtu anaweza kapandisha tu kwa matakwa yake. Serikali ndio inakuwa inaangalia hapa hapana, huko hamna, mnaenda kuniumizia wananchi wangu.
Inaweza kaja tu pia kusema kutoa ufafanuzi. Nako ni kuingilia kati.
Kweli.
Yaani kutoa ufafanuzi.
Niaminini mimi kwa sababu jana nilikuwa namsikiliza, alikuwa anahojiwa na chombo cha taifa cha TBC, ndugu yetu Mande, yeye ni meneja wa wakala barabara mkoa wa Songwe, TANROADS.
Ndio.
Walikuwa wanauliza kuhusu kutelekezwa kwa mradi ule ujenzi wa madaraja na makalavati kule Songwe.
Madaraja.
Okay.
Anasema mkandarasi hela zimeisha, vifaa vimepanda. Kwa akipata kidogo anaenda kununua na kuja.
Ah.
Okay. Muona athari zake sasa eh?
Mbaya hiyo. Akinunua kidogo anaenda kununua.
Anakuja.
Hilo daraja litaisha ni leo.
Kwa, ni jambo ambalo sio kwamba mtu kajiamlia kama unavyosema Shadrack. Ina maana ni jambo linajulikana kwamba vitu vimepanda.
Ah.
Kwa hiyo tutegemee ufafanuzi sasa.
Yapita kuwa ni ufafanuzi au tu kupiga biti kwamba kama kuna watu na nini, si unaona Mnaficha na nini, si kwani kuna mafuta si mliona?
Mmeficha simenti ya nini? Kwani ile ni biti ama maelekezo? Mbona umetumia neno kupiga biti wewe?
Mkwara basi. Biti itakuwa Kiingereza.
Hata
Mkwara.
Hata kama mkwara ni
kama ukitoa biti, kwani ule unakuwa mkwara wewe?
Mengine mikwara. Mikwara. Sasa unaona jambo unapiga mkwara jambo ambalo unajua ni
unajua kupiga mkwara ni kwamba unaweza ukapiga mkwara na isitekelezeke. Kwa sababu si mkwara tu.
ndio.
Maana mkwara unapiga unanyamaza. Hata ukikuta hali inaendelea hurudi tena kusema chochote.
Siasa ndo iko hivyo. Siasa ndo iko hivyo.
Ah.
Kwa sasa tunahitaji mkwara ama tunahitaji uhalisia?
Sasa uhalisia inahitaji tu useme ndio uhalisia huo kwamba vimepanda kwa sababu 1 2 3.
Waambie watu ukweli, usipige mkwara.
Sasa unakuja unawaambia nyinyi mnaoficha, nyinyi mnaohujumu serikali, huo si mkwara.
Sisi huku ndani tunafahamiana, tunajuana vizuri. Mimi moja kati ya ugomvi mkubwa ambao nakuwa nao kwa watu ni kutonipa taarifa. Hujafanya jambo, sema ni sijafanya jambo, kuna moja mbili.
Bwana 1 2 3.
Tunaishia hapo. Ukikaa kimya ama unaanza kufoka foka tu afu bila kitu hakiwezekani. Sasa so what?
Mkwara. Happiness kutoka mlinzi hadi dereva wa Rais Samia.
Wewe.
Lakini alikuwa mlinzi tu wa viongozi. Kwamba alikuwa mlinzi wa mageti. Mageti.
Hamna, huyu sasa amewahi pia kuendesha mwendo kasi pale.
Au dada.
Mwendo kasi pale Dar es Salaam.
Ulinzi alikuwa anaufanya kwenye nini?
Sasa sio ulinzi. Inawezekana kwenye harakati zake za maisha kabla ya kuwa dereva wa mwendo kasi. Sasa hivi anamuendesha mkuva.
Sasa hivi ndio dereva
Yeah, Happiness
Muendesha mkuva.
wa rais.
anasema hakuwahi, anaitwa Happiness Alphonse, hakuwahi kufikiri kwamba siku moja kazi yake ya kuendesha mabasi yaendayo haraka maarufu kama mwendokasi ya kampuni ya Moffat yanayohudumia njia ya Mbagala jijini DarEsSalaam ingemweka katika nafasi ya kumwendesha rais. Na ndugu zangu, na sisi kwenye familia.